Simba mweusi, Simba mweusi,
Alituficha kumbe ndo yeye Simba jamaa.
Simba mweusi.
Batuli. Baby. Samahani. Samahani. Kuna sehemu ilikuwa naomba niende mara moja, alafu kama nusu saa hivi nitakuwa nimerudi. Kuna mtu amenitumia message, kuna shida sana.
Wewe, ni usiku sana sasa hivi, inaenda saa 6.
Nafahamu ni saa 6 kasoro dakika 5 na ndo muda sahihi huu wa kuweza kumwahi. Usihofu, nimeweka nia kuwa nalala hapa, kwa hiyo usijali, naenda na narudi.
Kwa nini usingeenda kesho?
Yaani ni mpango wa pesa. Unajua wewe ni ua zuri sana, na ua zuri haliwezi kukaa bila kumwagiliziwa maji ama kuwekwa mbolea. Nakuja baby.
Ah, sawa.
Okay.
Usichelewe lakini.
Sitachelewa.
Si unaenda wapi unarudi? Ah, bye.
Okay.
Oya, hii tabia yake mimi wezenu sikuijua. Kuna rafiki yake yeye anaitambua, na chake cha kwake hata kizizi chake kukijua. Simba anakula nyasi tumemjua, huyo ndo Simba mweusi.
Vipi? Mbona umechelewa? Alafu umerudi na vumbi usoni, umesweti. Nini shida?
Nadhani nilikwambia kwamba kuna mtu naenda kumsaidia. Kuna rafiki yangu mmoja hivi. Kumbe alikuwa amekabwa kama ulivyokabwa wewe. Tena wauni walikuwa wanne. Nilipokwenda pale nimejaribu kupambana nao na wauni wenyewe wakakimbia. Na ndio maana nikuta niko katika hali kama hii, lakini haina shida. Niko sawa.
Pole.
Asante.
Ila nashukuru umerudi salama, maana nilikuwa nina wasiwasi.
Wasiwasi wa nini wakati nimekwambia nipo na nitalala na wewe? Amini kwamba uko na mwanajeshi.
Sawa, umerudi nashukuru. Tukalale basi.
Tukaendelee. Twende raundi ya pili. Tumeshafika. Hapa ndo geto la mwana, ni geto langu. Ningependa nikukaribishe ndani, lakini feni yangu imeharibika. Alafu chumba chenyewe bati limeshuka karibu na kigodoro nilichokitandika. Najua kama hili lazima utoke jasho lingi sana.
Sawa, asante. Mimi nimefurahi kupaona. Na kwa siku ya leo nadhani sitaweza kuingia ndani, maana nimechoka na unajua kabisa leo sijaenda chuo. Kwa hiyo siku nyingine nikija nitaingia mpaka ndani.
Lazima uwe mchovu kwa sababu ulikuwa ukisikilizia sana. Ila tu nimefurahishwa na kufika nyumbani kwangu, lakini pia nimefurahishwa na sura yako ilivyopokea baada ya kukwambia hapa ndipo napokaa. Nilijua labda utapokea kwa dharau.
Hapana, wai nipokee kwa dharau jamani. Ni kwako.
Sawa. Ningekuomba basi hata kidogo tu, kwa sababu feni hakuna, ila kipepeo kile cha kupepea hivi kipo. Labda pengine ungeenda tukaona kipande changu cha godoro.
Hapana, mimi nitakuja siku nyingine. Kwa leo niache niende siku nyingine.
Umechoka. Kwa leo
Nimechoka. Siku nyingine nitakuja tena, nitakuja kulala kabisa.
Ah, sawa. Basi nikusindikize.
Sawa, hamna shida.
Umejaliwa upendo,
Mwanangu Kido, unajua wewe hautakiwi kuwa hivyo. Urafiki wenu wa wewe na Batuli huko kuna kuelekea utakuwa wa kawaida sana. Hali ya kuwa wewe ndani ya nafsi yako inasema kuwa wewe unamhitaji yeye kimahusiano, kimapenzi. Sasa inatakiwa wewe uwe jasiri ili uweze kukamilisha jambo lako.
Sikiliza, tatizo haujui mimi na Batuli tuko vipi. Batuli ni mtu muhimu sana kwangu, nikimwambia hili swala hatanielewa vizuri.
Kidodombi. Hivi unajua wewe ni rafiki yangu sana sana. Yaani mpaka kuna time nikiwa na matatizo yangu, nikiwa na stress zangu, nikiwa na wewe waga najisikia raha sana. Yaani nasahau kila kitu. Sijui kama ushawahi kuelewa hilo. Kingine nilikuwa nataka nikuombe kama utaweza kunisaidia.
Jamani, kitu gani iko kwako? Siwezi kupinga, mimi na wewe ni damdamu.
Ni sawa, lakini sitakwambia leo. Nitakwambia kesho tukionana chuoni. Kwa usiwe na haraka.
Usijali, kikubwa nimekusindikiza ukiwa salama. Ulikabwa kuanzia sasa hivi ama kuanzia leo hautokabwa tena. Mimi Kidodombi kuanzia leo ni bodyguard wako. Unajua nyinyi watu wenye hela mnatakiwa mpate watu wa kuwalinda kama mimi, japokuwa wananiita chawa.
Haya chawa wangu, asante.
Usijali, usijali Batuli, kuanzia sasa hivi mimi ni chawa wako.
Haya, uwe na siku njema. Asante kwa kunifikisha nyumbani.
Tena sio chawa, malizia kabisa kunguni wako.
Haya, kunguni wangu, asante kwa kunifikisha nyumbani.
Kanisaidia vingi sana. Kuna wakati chuo nakosa hela ya kula, ananunulia chakula na kula. Alifanya kubwa zaidi, alinilipia ada. Wazazi wangu walikosa hela. Najiuliza, atanielewa Batuli mimi?
Kiukweli kabisa, jana umenikosea sana. Wewe ndio uliokuwa umepanga kila kitu, tena ukanipa mpango madhubuti kabisa. Endapo utakapofika kwa wewe mwanamke, wewe utanipigia simu. Na baada ya kunipigia simu utapiga kelele, lakini cha ajabu mimi ndo nilikuwa napiga simu kwako na simu yangu ulikuwa uipokei. Sasa nikajaribu kujiuliza, huyu anataka kunikomoa au anataka mimi nifedheheke kwa huyu mwanamke ikiwa yeye ndo amenipa huo mpango?
Kaka, kwanza naomba nisamee. Hapa nilipo sijui nianzie wapi, sijui niongee nini, lakini mimi ni binadamu. Umeona bwana, binadamu kaumbiwa matatizo, kaumbiwa kusahau, ana vitu vingi. Mimi bwana mwenzio mlevi. Alafu jana nimeshangaa, nimekunywa kinibu kimoja tu chali. Mimi nakunywa vile 6 7. Lakini mbona kimoja jana nimezima? Hapo nikakaa nikajua sijui nimewekewa nini, sijui nakoje kuwaje. Ila mimi nina matatizo na nina shida, nilikuwa sijakwambia tu ndugu yangu. Mimi kuna mwanamke nampenda, lakini jana kakaa na mpumbavu mmoja mlevi.
Lakini ndio upunguze bwana, unaniaibisha.
Ah, jamani wewe. Utanitoa kizazi siku moja wewe mtoto. Wewe mtu mfupi kaa freezer. Unafanya nini? Utoni tuna maongezi na mpenzi wangu.
Wakabala balaa tu. Wewe mwanamke, mimi kosa langu ni ha? Hivi nyinyi wanawake mnatakiwa mpendwe vipi? Ha? Mkiachwa mnanyanyaswa, mkipendwa ampendeki. Nahangaika usiku na mchana, jua langu mvua yangu kwako wewe, eh? Namaliza maneno yangu matamu ya kuongea na wewe. Jamani, unaenda kwa huyu mlevi tipikali, analala mitaloni, sijui kakoswa koswa mwaya, si bado uzima wake bado anao, hatujui. You never know. Sasa niambie wapi nilipokosea leo hadharani?
Hivi wewe usichokelewa hapo kipi? Eh? Cha kwanza mimi na yeye hatuendani. Umemwona huyu cha pombe wangu?
Mwambie.
Hujue ananisaidia nini? Cha kwanza ananisaidia kwenye biashara zangu. Upo. Halafu wewe mwenye mwanya huo kama Jakunta, labda ukauzibe ndo nitakufikiria.
Wewe uniangalie vipi?
Nizuie baby, nizuie. Naenda kuumiza mtu nipelekwe jela kabla zangu.
Niende nikakutana na Pididi huko. Taua mtu leo mimi. I don't want peace, I want problem. Always.
Wewe unasogea wewe mwanamke.
Hey!
Kosa lipi? Hebu niambie tatizo nini? Shida nini?
Wewe unampiga mpenzi wangu mimi?
Eh.
Wewe nimeshakwambia sikutaki, sikutaki tu. Hatuendani, mbona unakuwa king'ang'anizi? Hem, toka hapa.
Mama wangu unanisaidia. Wanaume gani mfupi kaa freezer bwana? Chefu choko kaa mwiko.
Watu wali. Hiyo chombo inapepea hili. Ah! Lakini unajua nini? Yule analingia shangazi yake. Ah, ndo ana mambo yake chawi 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 chawi. Si ndo kampa dawa maskini ya Mungu ule mtoto aelewi asikii. Ah! Mpige bao kwa heshima. Bado bado. Umenikataa.
Asante kwa simulizi yako, lakini ukisema wanaume wa ovyo kwa sababu anakunywa pombe, ikiwa wewe mwenyewe umekunywa pombe na ulitaka kunifedhehesha kwa mwanamke wangu, na mimi pia naweza nikasema wewe ni mwanaume wa ovyo.
Sikia, wewe unatakiwa ujasiri, alafu wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Uwanja wa vita sio wa furaha wala kicheko.
Sikiliza, mimi ni gentleman. Unaongea hivyo kwa sababu unavuta vitu vyako, ndio maana umekuja asili sana.
Hujakosea. Ukiona ikichuma, ikichuma ukikipigilia, mtu yoyote, binti yoyote ambayo unamhitaji, una uwezo wa kumwambia tena kijasiri.
Ndio.
Ushanifahamu? Hata akiwa mchangazi. Cha msingi kipigilie hiki kitu, afu utanipa majibu. Kula chuma iko mwanangu Kido. Mimi mwenyewe nilikuwa timbulo kama wewe, na hata sauti yangu ilikuwa imbamba kama ya Masepetu. Watu wakanishauri kula chuma, nikapiga iko chuma iko. Sasa hivi sauti kama jaiva, kila mchumba ananifagilia. Safi. Hapo nasemaje hapo? Kido, mbona kama una sizi?
Zambe na zambe, tokoni na tokoni.
Hautakiwi kumkashifu mwenzio. Kikubwa ni kwamba unatakiwa kucheza na pati yako. Unawezaje kuongea na mwanamke vizuri kwa kina na mwanamke akakuelewa? Na hata jana nilikwambia usipende kutongozewa mwanamke. Mwanamke anatakiwa umtongoze mwenyewe na uwe na swaga nzuri za kuzungumza naye. Inavyoonekana huyo mlevi unayemkashifu kakuzidi swaga za kuzungumza na mwanamke. Kiufupi iko hivi. Kile ambacho umekifanya jana usiku usikirudie tena kwenye maisha yangu, kwa sababu ulinikatisha tamaa na kuhisi kwamba kama umeshindwa kunisaidia kwenye hilo, je, hata hii siri utabaki nayo wewe kweli?
Ndugu yangu, mimi bado niko na wewe, sitokuacha, bado niko mikono. Sasa
Unajua unapotaka kula mloja, mloja ulojo.
Haya jamani, hizi tabia ni za wapi na zimeanza lini? Wao taratibu hujui? Mtu anapokuwa chooni amjui anafanya nini. Sio kila siku atakuwa na katagogo. Huenda siku nyingine usiku amelalia mapapai. Mnataka msikiza milio ili mkanitangaze, si ndio?
Mama, hatukufahamu kama wewe uko huku chooni. Na laiti kama tungekuwa tumefahamu tusingeweza kukaa huku. Sisi tuko timamu sana mama, lakini hatukujua tu. Tusamee.
Alafu wewe utaratibu wote unaujua, kwa nini unashindwa kumwelekeza mwenzako?
Lakini mama, asi tusikize mlio gani huku? Eh? Wewe una mlio gani unaofanya fanya huko na michezo gani unaifanya huko, sisi tusikilize.
Ah, hakuna cha kusikiliza eh. Tuachane nayo. Humu ndani kuna utaratibu. Nyinyi mnajua mimi silipi hela taka, silipi hela sungusungu, lakini mtu anaamua kujiondokea tu anavyojisikia. Eh? Kwa nini mnashindwa kuaga? Hageni. Maana mtu anaweza akaja akakivunja kile kilango, wengine mna vigodoro tu. Ndio kwanza mnaanza maisha. Mnataka kulala kwenye simenti yangu ili mniharibie au?
Ujasiri unapanda au sio?
Inapanda, inapanda, inapanda.
Sikia sasa. Vuta waya, mpigie yule mchumba. Alafu mwambie mkutane sasa hivi.
Halo, Batuli, nahitaji kuongea na wewe. Nakuja nyumbani kwenu, lakini naomba tuongelee nje, sitoingia ndani.
Sawa.
Safi. Sasa sikiliza, kuwa makini, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe hujanielewa. Kama umenielewa, haya jana kwa nini umelala nje? Usijidanganye. Kuna wenzio wanalala relax, wanaamka okay. Wewe unalala hoi, unaamka mchovu, unashindwa kuaga. Huyo Masalia mwenyewe anajua mimi silipi la sungusungu, maana mlinzi mwenyewe. Ndio maana mimi siwezi kupata usingizi, naangalia nani kalala, nani yupo macho, nani ameamka, mimi ndo napata usingizi. Sasa unaposhindwa kuaga, nani atakulinda wewe? Alafu kesho ni zamu yako ya usafi. Wewe utampa utaratibu. Ukishindwa utaniona.
Usiwe na wasiwasi. Asikupe mawazo, asikupe, achana naye. Huyu mama ananongwa.
Sio nongwa, kwa sababu nimejaribu kujiuliza amejuaje kama mimi sikulala humu ndani.
Kuzika saa 7 mchana. Wamekufa wengi sana. Watoto wamekufa. Wamekula biliani kwa Mariamu. Nyama imenasa hapa. Wamekufa. Wamekufa. Alafu bado wadogo. Vindagate.
Whoa, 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 whoa. Simba mweusi. Oho, oh. Alishakata tamaa
Kwa sababu nilivyokuwa nimetoka hakuna mtu yoyote hapa nje alikuwa ameweza kuniona kwa usiku ule. Lakini wewe ndo niliyekwambia kwamba mimi natoka na unisaidie hivi. Ina maana utakuniambia huyu mama wewe ndo ulimwambia?
Umeona? Amna, huyu mama na GPRS machoni mwake, anakujaga kuchungulia katika madirisha. Yaani umepika marage anajua, umepika dagaa anajua, umepika nyama anajua, unalala na demu anajua, hujalala ndani anajua. Huyu mama na matatizo gani huyu mama? Ila ndo tunaishi naye, tushamzoea.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaishi naye tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo baba. Naishi naye hivyo hivyo, asikupe mawazo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini nikuombe tu nisaidie. Na haya ninayoyaona yananitia hofu. Hofu yangu ya kwanza inanipa kwamba inawezekana kama mama huyu anajua mimi sikulala ndani, basi hata haya yanayoendelea atakuja kuyajua. Basi naomba wewe ubaki na hiyo siri na usimwambie mtu yoyote.
Niamini, sitomwambia mtu na hatojua mpaka unahama hapa. Kwa hiyo acha wasiwasi ndugu yangu.
Sasa nikuombe kitu. Endapo ukafanya yale ninayoyahitaji mimi, huyo mwanamke ambaye wewe anakusumbua nitakusaidia kuongea naye, japokuwa nilikuwa nimekataa kukutongozea mwanamke.
Niambie, maana nimeona simu yako imenishtua.
Kiukweli wewe ni mzuri sana.
Mimi mbona najijua kama mimi mzuri? Wewe niambie kilichokuleta.
Sijui nianzie wapi.
Bwana, hebu acha masiao. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ndani kwa kwenye PC. Hebu niambie kilichofanya mpaka unaniita hapa.
Zambe na zambe, tokoli na tokoli.
Hivi unajua mimi sikuelewi. Hebu niambie bwana kilichofanya mpaka unaniita.
Zambe na zambe, tokoli na tokoli.
Wewe una shida gani leo? Yaani mimi kukuona kwangu hapa nikajua labda chuoni kuna shida unakuja kunielezea kwa sababu sijatokea. Lakini nashangaa unakuja hapa unaniongelea vitu ambavyo sivielewi. Umechanganyikiwa au?
Sikiliza. Mama kamgonga mtoto na baskeli. Katokea baba anakimbiza lingi. Zambe na zambe, tokoli na tokoli.
Rafiki yangu, mbona wewe sikuelewi? Una nini?
Mambo hayo, mambo sasa. Umo ndio ulipopasahau, hapo ndio ulipopaacha. Nane, je, mambo yatakuwa sawa kaka?
Na lingine, achana na pombe. Kuwa mstarabu, kuwa mwenye hekima ili uweze kumpata huyo mwanamke.
Hapo ndo unaharibu. Huyo mwanamke anapenda mtu adibue.
Akate sana vismati, akate sana vinani vinjwanjwa, safi kabisa. Ndio maisha yake, anapenda watu walevi. Na sisi tunaenda naye humo humo.
Basi sawa, sawa ndugu yangu.
Usijali rafiki yangu, ila mimi hapo umenigusa.
Unapita kwako kaka.
Mie kwani huyo?
Chumba chako si hiki kaka?
Wewe ndo umenichanganya. Yaani maneno yako uliongea pale kuhusu mwanamke mimi ndo amenivuruga, amenichanganya. Sawa bwana ndugu yangu.
Nimeshakwambia nitakusaidia. Mimi nina swaga za kuongea kwa mwanamke na akanielewa. Si umeelewa? Ya, nitakusaidia.
Basi na mimi nakuahidi. Nitakuwa nalewa kiwastani.
Usilewe kiwastani. Lewa pombe kwa sababu ukilewa kiwastani akili itapungua.
Maana una elimu wewe ila hujajijua tu.
Basi sawa kaka.
Sawa kaka.
Haya bwana.
Anaamua anachotaka, chochote anafanya,
Anyway, next time.
ila huyu jamaa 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 Simba mweusi, oh, Simba Braki.
Kidodombe,
Moyo sukuma damu, usifanye hivyo unavyotaka wewe. Zambe na zambe, tokoli na tokoli.
una nini wewe? Mbona kama umeshaanza kuchanganyikiwa siku hizi?
Zambe na zambe, tokoli na tokoli. Chechei, chechei.
Yaani huyu ni kweli mcheshi, lakini ucheshi wa leo umezidi.